Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mda wa Hot Chamber? Hupo uko poa nami niko good. Nazidi kukushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu, kwa vile unavyo like, unavyo share, unavyo comment, ndio support kubwa ambayo unatupatia sisi kama mdau wetu. Hivyo tunazidi na wewe kukuhabarisha zile ambazo tunapaswa kukupa, zile current issue na vitu vyote kama hivyo. So nikukaribisha mara nyingine tena naye Hot Chamber, channel yako pendwa kabisa na kuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine tena ndani ya mwezi huu wa tano, ikiwa tunakaribia kumaliza mwezi na kuelekea kuanza mwezi wa sita. Ni miezi inakatika na miaka na siku nazo zinazidi kwenda. Jiulize umefanya nini ndani ya miezi hiyo. Hapo always huwa anasema kwamba usikae bure tu, usikubali hata dakika moja ipite bila kufanya kitu cha maana cha kusogeza mbele kimaendeleo. Unajua kumekuwa na mambo mengi sana, watu wanafariki, watu wanafanya nini? Je, wewe utakapokufa utaacha kitu gani? Yaani watu watakukumbuka kwa lipi bana? So utumie vizuri umaarufu wako, utumie vizuri ubinadamu wako, vile unavyoishi na watu na vitu vingine kama hivyo. Hivyo ndivyo watu pia wanakumbuka kwa style moja au nyingine, unajua. So nikukaribishe, ikiwa lengo kuu ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwa mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu, basi kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi, pia celebrities wetu, viongozi wetu wa nchi, habari zote zinazo trendi, zinazo make more trending kwenye mitandao ya kijamii, unajua, kuhusiana na mastaa na viongozi wetu wa nchi, trend issue vile vile na current issue pamoja na breaking news huwa tunakupatia hapa kwa muda na wasaa tofauti tofauti, ikiwa lengo kubwa tu ni kukuhabarisha wewe mdau wetu, unajua. So nimekusogezea story kuhusiana na Official Link right now, kutokana na kwamba ni mtu ambaye amekuwa akifanya mambo makubwa na ni mtu ambaye amekuwa akizungumziwa most of the time kutokana na mambo yake ambayo anayafanya. Hope you all know that kama kuna kipindi alikuwa inazuka ile skendo ya kwamba alikuwa anadis na Diamond Platnumz, na kuna kipindi alikuwa amepiga picha hivi fulani hivi kuonekana kama yupo kwenye bed ambayo kuna muda fulani alikuwa akionekana hiyo hiyo bed ambayo alikuwa akionekana nayo Zari, hiyo bed alikuwa akionekana nayo Tanasha. Sasa tukawa tunajiuliza hii picha ni ya throwback au ni ya kipindi kiki? Kwa tunajua sasa hivi Diamond yuko na Tanasha. At the same time kuna nayo kwenye bed hiyo hiyo, lakini jibu alilowapa watu ni kwamba kwani mtu unavyojua mimi wanaume ni mwisho wa kuoa wake wangapi? Wake wanne. Kwa hiyo issue, yani hiyo statement ilileta kama mtafaruku fulani hivi kwenye vichwa vya watu, akawa wanasema inakuwaje sasa, ina maana bado still bado yuko na Diamond, bado yuko na Diamond wakati tunajua sasa hivi Diamond yuko na Tanasha na ameshatangaza ndoa. So vitu vikawa vinaongelewa vingi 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 sana. Sasa bana, kuna issue ambayo natamba kwenye mitandao ya kijamii ikizungumzia huyu mwanadada huyu, watu mpaka wanasema jamani, ukiachwa basi achika, kutokana na kwamba mambo anazidi kuyafanya ni kwamba inaonekana kama still bado, I mean still yuko na Diamond Platnumz kutokana na mambo anayofanya, kwa sababu kwenye Insta story yake, Insta live, I mean hapa nazungumzia Insta live, siku za hizi mbili tatu amekuwa akijionyesha kama yani alikuwa free kuchat na watu wake, kutalk na watu wake hivi, yani alijiweka live. So aliruhusu maswali kwa watu, na miongoni mwa maswali watu waliouliza ni kwamba kuna mmoja akauliza hivi, unaweza ukafanya collab na Diamond Platnumz? Akajibu kwamba yeah, of course, ni makubaliano tu ya wawili, endapo akitaka na atapenda tufanye collab, we can do it, hakuna kitu chochote kinachoshindikana. Lakini vile vile alipoulizwa kwamba ni kweli ni star gani ambaye uliwahi kudate naye, akasema ni Diamond Platnumz. So kuna watu ambao walikuwa maybe walikuwa hawajui vizuri au kwamba walikuwa tu wanahofia, yani walikuwa hawana uhakika, ila yeye ameliweka wazi kwamba mtu ambaye star ambaye ameshawahi kudate naye ni Diamond Platnumz. At the same time akaulizwa swali kwamba kuhusiana na Tanasha kwamba yani anaweza akarudi akipenda anaweza karudi kwa Diamond Platnumz, akasema yeah, of course, muda wowote akitaka yeye anaweza karudi, hamhofi Tanasha wala haogopi kitu chochote kutoka kwake. Yani kwamba yeye kama amejipa likizo tu right now, ila muda wowote atakaopanga na muda wowote atakataka kurudi anarudi tu pale, ni kama nyumbani. Just imagine mtu anakujibu hivi kwa kujiamini kabisa, unahisi ni kitu gani kinachoendelea? Na ikumbuke kuwa awali kipindi watu walikuwa wanajua kwamba watu wapo kwenye mahusiano kipindi kile cha Wasafi Festival na kipindi kile ambacho walikuwa tayari Diamond alikuwa ana issue yote na Zari the Boss, tayari alikuwa na wamesha break up. Kumbe kile kipindi bana ilikuwa ni kipindi ambacho Diamond yuko na Zari, ni kipindi ambacho vile vile alikuwa anachepuka kwa huyu mwanadada Official Link. Ina maana ndani ya huku yuko na Zari, sehemu nyingine huku yuko na Hamisa Mobetto, sehemu nyingine huku yuko na Official Link. Unajua, so mambo yalikuwa hivyo bana. Aha, ndo maana akasema yeye ni kama tu amejibariki, kwa sababu kama alikuwa yuko na Zari na alikuwa anaenda kwake, iweje sasa hivi yuko na Tanasha then asirudi tena kwake? So ni mtu ambaye anajiamini na amejibu kwa kujiamini kwamba of course, yani kama ile love still bado, yani still ipo, ndo maana akajibu hivyo kwa kusema kwamba anytime nikitaka au nikihitaji kurudi narudi tu, cause ni kwangu, yani ni amefanya kama kwake. Of course kuna ile issue ambayo kipindi kile Diamond alimweka kama Insta story yake na kumwambia mwache sasa hivi yuko na Tanasha sijui na nini, kutokana na mambo ambayo yalikuwa yakiendelea kuhusiana na ile picha ambayo, I mean kuhusiana na ile nani, kuhusiana na ile video iliyokuwa inasambaa aliyoiposti yeye kwenye kitanda hiko cha Madala, unajua. So Diamond akaamua kama kukanusha fulani hivi kwamba oh, mimi sasa hivi niko na mtu, na akaposti zile chatting zote ambazo na I mean Official Link alikuwa akimtumiaga kipindi kile, na kuonekana kama alikuwa anajibibisha sometimes, alikuwa anajibibisha bibisha fulani hivi kwamba oh my love sijui nini, kati inafahamika kwamba tayari walisha break up. So alikuwa kama Diamond kamzalisha fulani hivi, but yeye Lynn alionekana kwamba hajali wala hakei kitu chochote, ni kwamba kwake ilikuwa kama kawaida tu, though watu walichukulia kitu ambacho sio cha kawaida mpaka Diamond kufanya kitu kama kile. Ni kweli huyu mtu atakuwa anajibibisha wakati tayari yupo kwa Tanasha, unajua. So ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, and right now ameshasema, yani ameshafunguka wazi kabisa kwamba ana date na nani, kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini vile vile hamuogopi Tanasha. Yani time akitaka kurudi kwa Diamond yeye anarudi, hata kama yuko na Tanasha akipenda tu anarudi. So inaelekea huyu mtu alimpenda sana, ila tu ndio hivyo, mizinguo ikija hakuna budi kuondoka. Ndio watu wanamsema sana Lynn kwamba jamani, ukiachwa achika, sawa ulipenda, lakini sasa umeshaachwa na sasa hivi yuko na mtu mwingine, mwache basi awe na mtu mwingine. Lakini mimi ninachohisi kitu ambacho kinampa jeuri Lynn ni kwamba vile tayari huku anajua kabisa kwamba Diamond yani ni kwamba ni mtu ambaye anaweza ka play part of all, kwamba kama huku alikuwa na I mean na Zari, at the same time alikuwa na date na mimi, at the same time alikuwa na date na Hamisa Mobetto, why na yuko na Tanasha, mimi nisiwezi kuingilia kati, why nisiwezi kurudi tena? Kwa ni kama kamshusha fulani hivi, anajua udhaifu wa Mondi na ndio maana akajibu kitu kama hiko, unajua. So ni mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii hiyo kitu, lakini vile vile kwenye Insta story yake vile vile ameonekana akiposti au kusupport nyimbo ya nani ya Harmonize, kwa sababu ameonekana kama yupo kwenye gari lake then anaimba ile kibao chake kipya cha Never Give Up, lakini at the same time akawa anasikiliza pia ule wimbo wa Mbio wa Alikiba. So ameonekana kama vibao hivyo amevipenda zaidi. Hata ukiangalia right now kwenye Insta story yake utaona kabisa anaimba kwa kumaanisha na vitu kama hivyo, ndivyo alivyovifanya Lynn. Lakini kubwa zaidi ni kwamba huyu bidada bana amesema hamuogopi Tanasha, haufiki chochote kutoka kwa Tanasha. Anytime akitaka kurudi kwa Mondi anarudi, yani huwa haufiki kitu chochote. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na hilo? Unahisi ni kwa nini, kitu gani ambacho kinampa jeuri Lynn? Ni kitu gani ambacho unahisi ni kwa nini ameongea vitu kama hivyo wakati anajua kabisa Mondi yuko na Tanasha? Why? Yaani kwa nini, kitu gani ambacho kimempa ujasiri? Nini mtazamo wako, nini maoni yako? Nakupa muda wa ku drop comment yako, lakini vile vile na like pia, na kama huja share, share sasa na kusubscribe pia. Cha kufanya wewe ni kwenda chini ya hiyo video then unabonyeza hiyo alama ya kengele, habari zote zitakuwa zinakufikia kwa wakati sahihi kabisa. Mary Joseph, nakutakia wakati mwema.